Tambua Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Wapi Mtini? Makofi, makofi na vigelegele kwa Mheshimiwa Rais. Twende pamoja. Wapi bendera? Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yuko hapa sasa. Piga kelele. Mheshimiwa Rais yuko, piga kelele. Twende Tanzania, twende
Mfimbi oye! Mfimbi safi! Kamwene, Mnogage, Makasi, Banogage kukaya be, Mapembero, Mapembero, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Machifu wa Kihehe oye! Machifu wa Kihehe safi! Wananchi wote safi! Ndugu zangu, kabla sijazungumza lolote, ninaomba mbunge wa hapa aje azungumze na wasalimu. Ingia kwenye gari pale, eleza shida za hapa.
Mafinga oye! Magufuli safi! Mheshimiwa Rais, tunapenda kushukuru sana kwa wewe leo kusimama hapa na kusalimia wana Mafinga. Kwa kweli sisi kwa Kihehe tunasema uumi uno pewi mpifu, yaani uzima una maana kama mtu unachapa kazi, na Mheshimiwa Rais unachapa kazi. Mheshimiwa Rais, matokeo ya uchapakazi wako wewe tumeyaona katika elimu bila malipo. Nitatoa mfano, shule ya msingi Wambi ilikusudia kuandikisha watoto 80, lakini baada ya elimu bila malipo tuliandikisha watoto 180, mara mbili zaidi. Manake ni kwamba siku za nyuma, kutokana na mamichango michango kama ambavyo umekuwa ukisema, watoto wengi walikuwa wanakosa nafasi. Mungu akubariki kwa hilo. Mheshimiwa Rais, sisi watu wa Mafinga umetufanyia mengi, nami kwa kuokoa muda nitasema machache. Mheshimiwa Rais, katika afya, kwa kutambua kwamba hospitali yetu ya Mafinga inahudumia zaidi ya wilaya mbili, umetupa fedha milioni 500, tumejenga kituo cha afya Ihongole na tumepata vifaa, kinafanya kazi. Mafinga oye! Lakini katika elimu, Mheshimiwa Rais, umetupa fedha nyingi katika elimu bure. Mpaka sasa hivi Mafinga tumeshanufaika sio chini ya bilioni 2 watoto waweze kusoma. Kama haitoshi, tuna shule ya msingi Makalala, shule ya watoto wenye mahitaji maalumu, wenye ualbino, wasioona vizuri, wenye ulemavu wa akili. Tumepewa fedha zaidi ya milioni 500, tumejenga bwalo la watoto, tumejenga mabweni, tumejenga vyoo vya kisasa hata watoto wenye ulemavu wanavitumia. Mafinga oye! Katika elimu ya sekondari hujatuacha patupu Mheshimiwa Rais. Changarawe pale ambaye hajafika aende akaone mwenyewe, maana yake Waswahili wanasema Huwezi kumkonyeza mwenzako gizani. Mimi nasema haya ili watu waweze kuyaona mambo mema ambayo Mheshimiwa Rais umefanya. Lakini katika umeme, Mheshimiwa Rais, Mafinga ni mji wa viwanda. Umetusaidia vijiji 11 ambavyo havikuwa na umeme. Sasa hivi tuna umeme wa REA, Mheshimiwa Rais. Hata hivyo, nina maombi katika swala la umeme, Mheshimiwa Rais. Uchumi wetu sisi unategemea msitu wa Sawili. Vijiji vya Mafinga, Mheshimiwa Rais, ni kama miji midogo kwa sababu ina viwanda vingi vya mazao misitu. Tumefungiwa KV 50 transformer. Tungeomba wizara na REA watuangalie, watuletee matransformer makubwa makubwa ili uzalishaji uwe mkubwa, watu wachangie uchumi katika taifa lao. Lakini Mheshimiwa Rais, kwa sababu Mafinga ni kitovu cha uchumi cha wilaya ya Mufindi, hali ya barabara zetu kwa kweli kutokana na ukomo wa bajeti, Mafinga oye! Mheshimiwa Rais, kutokana na ukomo wa bajeti, kati ya bilioni 8 tunazohitaji tunapata bilioni 1. Kwa kuwa umekaa kwenye barabara, nadhani utaelewa lugha nitakayoisema. Tuna kilomita zaidi ya 400, ni kilomita 4 tu za lami na kilomita 20 tu za changarawe. Kilomita zote zaidi ya 90% ni za udongo. Tayari serikali yako imechukua hatua, tumepeleka bungeni, mawaziri wanazo taarifa. Ninaamini kama ulivyofanya kwenye mengine na la barabara, Mheshimiwa Rais, kwa sababu baba upo, nimeona niliseme Mheshimiwa Rais. La mwisho kabisa, Mheshimiwa Rais, sitaweza kusema mengi. Mheshimiwa Rais, uchumi wa Mafinga na Mufindi na mikoa ya Njombe na Ruvuma unategemea mazao ya misitu. Tumewasilisha bungeni, tumeomba magari yanayobeba mazao ya misitu kwa maana ya nguzo, magogo, mbao, fito na kadhalika yapate kuruhusiwa kusafiri usiku na mchana. Mtu mwenyewe aamue asafiri mchana au asafiri usiku. Mheshimiwa Rais, kwa kufanya hivi magari kutoka Mafinga kwenda Mwanza kwa wiki yanaweza kwenda mara mbili, maana yake yatajaza mafuta mengi, tutapata fuel levy nyingi, road fund itapata fedha nyingi, tutatengeneza barabara. Mheshimiwa Rais, nakushukuru kwa swala la maji. Toka umeingia Mheshimiwa Rais, tumejenga tanki la lita 500,000, tumejenga sasa hivi tanki la lita milioni 1, kijiji cha Maduna tuna tanki la lita 90,000 na kule Bumilayinga tanki la lita 100,000. Lakini pia Mheshimiwa Rais, nimedokezwa kwamba tumeingia katika mpango wa fedha za India. Mheshimiwa Rais, nisiseme mengi, Mungu akubariki kwa hayo ambayo yamefanyika, akubariki sana, na ninaamini katika haya niliyoyaomba Mheshimiwa Rais, la mwisho kabisa, umezindua barabara ambayo kwa kweli iliua watu wengi kutokana na ubovu. Wale wakandarasi pale Changarawe wametuachia majengo. Nilikuwa na kuomba Mheshimiwa Rais, pamoja tumeshaanza taratibu ndani ya mfumo wa serikali, na wewe Mheshimiwa Rais uridhie ili majengo yale tuyatumie kama kituo cha afya kwa ajili ya watu wa Changarawe, Sawili na maeneo yote ya Makalala. Mheshimiwa Rais, Mungu akubariki sana. Mafinga oye! Mafinga oye! Hapa nini? Hapa nini? Mungu awabariki sana. Na Mheshimiwa Rais wetu, sisi hatuna zawadi ya kukupa zaidi ya kuambia afya njema mbele ya Mungu na ulinzi wa Mungu. Amina sana.
Aya, Mafinga oye! Ndugu zangu wa Mafinga, kwanza nianze kwa kuwashukuru sana. Ninajua hapa hatukupangiwa mkutano, lakini watu mlivyojipanga hapa Mafinga kwa kweli mmenimaliza kabisa. Kwa kweli mmefurika, halafu mmeshika bendera ambazo huwa zinanifurahisha sana. Nikizionaga bendera za rangi rangi hii mimi huwa nachanganyikiwa. Kwa hiyo leo hapa nitaahidi mengi tu, lakini ndugu zangu niseme kwa dhati, leo nimefika hapa nitakosa nidhamu kama sitawashukuru kwa kura nyingi mlizonipa mimi pamoja na wabunge wa hapa na wabunge wa mkoa wa Iringa ambao mmewachagua na ambao wanafanya kazi nzuri sana. Asanteni sana.
Tuliahidi mengi na yale tuliyoyaahidi tumeanza kuyatekeleza, ndugu zangu. Tumeanza kuyatekeleza. Awamu ya kwanza ya barabara hii tuliijenga ikakomea hapa. Leo tumeiendeleza mpaka kule Igawa. Tunafanya hivi kwa sababu ahadi ni deni. Lakini ndugu zangu wa Mafinga, sijui nianze na yapi ambayo tuliahidi. Lakini mheshimiwa mbunge ameeleza mbunge wa hapa Mafinga yale ambayo yameanza kutekelezwa katika eneo hili. Lakini mimi niwapongeze sana, mji wa Mafinga umebadilika kweli. Haukuwa hivi, hata hiyo gorofa halikuwepo, yaani kila kitu kinapendeza. Hongereni sana Mafinga. Kuna maombi ambayo yametolewa hapa na mbunge, ngoja niyaseme haraka haraka nisije nikasahau. Amezungumza anataka pale Changarawe, si ndio? Yale majengo yaliyokuwa ya mkandarasi wapewe watu wa hapa waitumie kama hospitali. Ninasema nimekubali, chukua hayo majengo, kwa sababu haya yalikuwa kwenye mradi huu, serikali yameyajengwa na serikali, ninayatoa bure, ila muyatumie sasa kulingana na jinsi yalivyopangwa. Nisije sasa majengo yale nikayatoa, halafu baadaye air condition zikaanza kuchukuliwa, madirisha yaanze kung'olewa, vitu vilivyokuwemo mle, mabomba yaanze kung'olewa, halafu wakati hospitali ikianza mseme kuna vifaa ambavyo havimo. Nataka zile air condition zilizomo mle zibaki vile vile, ili wagonjwa wakilazwa wapulizwe na upepo wa air condition. Kwa hiyo meneja wa TANROADS yuko hapa, meneja wa TANROADS Iringa, mkuu wa mkoa huko hapa, yale majengo wakabidhi hao kwa maandishi na waweze kuyatumia. Nimeyatoa leo, kesho mkafanye hiyo kazi ya kuwakabidhi hao kesho kutwa. Mafinga oye! Mafinga oye! Mheshimiwa mbunge amechomekea kwamba Mafinga mna kilomita 400 tu. Ameshindwa kuzijumulisha hizi kilomita zinazopita hapa. Na ninyi mnaweza mkaona alivyokuwa mjanja. Anashindwa kuelewa kwamba hata hii barabara iliyopita hapa ya Mafinga kwenda Igawa na ikakutane mpaka kule inaelekea Iringa imepita kwenye jimbo hili la Mafinga. Lakini alivyomjanja mbunge wenu, hii hakuijumlisha, akasema ni kilomita 4 tu, akazungumza zile barabara zingine. Nataka mtakapokuwa mnajumlisha network ya barabara za wilaya hii, za eneo hili na jimbo hili la Mafinga, msisahau kilomita hizi zilizojengwa humu, kwa sababu hizi ni sehemu ya barabara zinazopita hapa na serikali imechangia katika kuhakikisha barabara hizi zinatengenezwa. Barabara ambayo nimetoka kuifungua sasa hivi yenye jumla ya kilomita 138.7 imegharimu bilioni 232.7 ambazo tumekopa kutoka Benki ya Dunia, lakini kwa lengo kubwa la kuhakikisha usafiri unafanyika vizuri ili wananchi wa Mafinga na maeneo mengine waweze kuitumia barabara hii kufanya biashara. Na bahati nzuri barabara hii ndio mnaitumia kusafirisha mazao ya mbao, mazao ya vyakula, hata ulanzi unapita humu. Nasema uongo ndugu zangu? Na bahati nzuri wananchi wa hapa Mafinga, mimi naijua Mafinga, mimi nimesomea Mkwao, mnasikia, huwa wanabeba madumu, wana baskeli, halafu anakuwa na kamulija kule kwenye dumu, halafu anakasogeza tu hivi, anakaweka hivi, halafu anaendelea na baskeli. Nasema uongo ndugu zangu? Halafu baskeli ikianza kukimbia spidi sana, wala haoni kama inakimbia spidi kwa sababu ya kaulanzi, tena mkangafu umeingia ndani. Lakini hongereni sana ndugu zangu wa Mafinga kwa juhudi kubwa mnazofanya. Mmeeleza kwamba mnaomba malori yawe yanasafiri usiku na mchana, lakini haya malori Ilipopitishwa sheria na yalipokuwa yanafanya ajali sana, wakayapanga kwamba yawe yanasafiri kwa wakati fulani tu, usiku yasiwe yanasafiri, kwa sababu ndio yalikuwa yanaleteleza ajali. Kama mtaweza kutoa ahadi, kwa sababu yale yaliwekwa kwenye regulation, na regulation zinatengenezwa na waziri, na mimi naweza nikamwambia waziri aifute hiyo regulation ya kutembea usiku, waruhusu, lakini na ninyi mnihakikishie hamtafanya ajali ya malori. Ni kweli kabisa. Basi nitamuomba waziri, kwa sababu hili liko kwenye regulation. Ni waziri wa ujenzi, si ndio? Ni waziri wa ujenzi, ni wa mali asili, si ndio? Basi nampa maelekezo waziri wa mali asili akaifute hiyo regulation, mwe mnatembea usiku na mchana. Lakini msubiri kwanza, akaifute kwanza, na mimi na uhakika ataifuta mapema. Ataifuta mapema, aipeleke kwa AG afanye amendment, na nina uhakika hiki anaweza akakifanya ndani ya wiki moja au wiki mbili, ili kusudi watu wa maliasili wajipange wenyewe, wasiwe wanaibiwa mbao, wakae kwenye vituo hata usiku. Uzembe wao usiwaleteleze wananchi kuwachelewesha kufanya biashara. Kwa hiyo mtu asafiri usiku na mchana apeleke mbao zake, lakini mlizingatie hilo la ajali. Lakini nichukue nafasi hii pia kuupongeza mkoa huu, hasa mkuu wa mkoa, kwa kusimama kidete hawa watu wenye manguzo wawe wanalipa hela zenu ambazo ziko kwenye mjibu wa sheria. Na nitoe wito kwa waziri wa nishati, bahati nzuri yuko hapa Dr. Kalemani, vibali vya kununua magogo kwa ajili ya umeme yasichukuliwe na kampuni moja tu ya Sao Hill. Hata wananchi wa kawaida wawe wanauza magogo yao wanapata hela. La tatu, umezungumza juu ya transformer kwamba transformer ya hapa ni ndogo. Waziri, njoo ujibu mwenyewe hapa, ujibu haraka. Unaleta lini transformer kwa Wanyarukoro?
Mafinga oye! Mheshimiwa Rais,
Ujibu hilo pamoja na kusambaza umeme kwenye vijiji vilivyobaki.
asante Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, awali ya yote naomba nikupongeze sana wewe pamoja na mbunge kwa kuleta pesa za kutosha kusambaza umeme kwenye mitaa yote ya Mafinga. Mheshimiwa Rais, tunakupongeza sana. Lakini kipekee nimpongeza sana Mheshimiwa Chumi. Mafinga ina mitaa 12 na mitaa 12 yote alishaiombea umeme na tayari Mheshimiwa Rais amefikisha umeme. Isipokuwa tunaendelea na vitongoji vyake. Tunaanza kazi ya kwenda kitongoji kwa kitongoji. Niwaombe wananchi wa Mafinga sasa mtoe ushirikiano. Hilo Mheshimiwa Rais tunakwenda nalo vizuri, na Mheshimiwa Chumi nashukuru sana wananchi wa Mafinga. Swala la transformer. Ni kweli Mheshimiwa Rais, kwanza nakupongeza Mheshimiwa Chumi. Ninazo transformer 5 ziko hapa Iringa. Nataka niwaahidi wananchi wa Mafinga, moja tunaipeleka Itanana kuanzia wiki ijayo, nyingine tuna Matanana, nyingine tunaipeleka Bumilayinga, nyingine tunaipeleka Sarabanu, nyingine tunaipeleka Nguruwe na nyingine tunaipeleka mtakapochagua. Kwa hiyo transformer 5 Mheshimiwa Rais zipo, tutawaletea wiki ijayo. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Amepatia majina ya vijiji, vijiji hivyo viko huku. Haya, nimuite na waziri wa maji, ambapo mmeeleza hapa maji ni safi, anafanya kazi nzuri, basi aeleze programu ya maji haraka haraka.
Mafinga oye! Mafinga oye! Mheshimiwa Rais, kwanza ninakushukuru sana mimi kunipa heshima hii Ya kuwasalimia ndugu zangu wa Mafinga. Upatikanaji wa maji katika mji huu wa Mafinga uko 70%, na kutokana na mji huu kama hawa ni wachapakazi, bado hiyo haijatosha. Tunahakikisha kwamba tutaongeza upatikanaji wa maji katika mji huu wa Mafinga, na mji huu wa Mafinga tumeuweka katika miji 28 ambayo yamepata mkopo wa masharti nafuu kutoka India. Kwa mji wa Mafinga tumetenga bilioni 12. Hivi tunavyozungumza tuko katika hatua za mwisho za kupata mtaalamu mshauri, na mwezi Septemba mwaka huu, kama nilivyoahidi Makambako, kama nilivyoahidi Njombe, nyinyi nyote ni mashahidi na Mungu ananiona. Mwezi Septemba mwaka huu mkandarasi atakuwepo site kuanza kazi ya kutatua tatizo la maji hapa Mafinga na maeneo ya miji 28 kama nilivyosema. Naomba mtuamini na Mungu atatuongoza. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana.
Mafinga oye! Ndugu zangu, bado nina mikutano mingi. Nina waziri wa kilimo hapa, nina waziri wa ardhi, nina naibu waziri wa TAMISEMI, nina waziri wa viwanda. Waziri wa viwanda, hebu njoo elezee kuhusu ubinafsishaji wa kiwanda hiki. Unaenda vizuri? Wanasimamia masharti? Kwa nini karatasi hazitengenezwi hapa? Kwa nini yale mashamba yaliyoachwa na baba wa taifa Mwalimu Nyerere, hasa upande wa kulia ukiwa unaenda, yameanza kulimwa mahindi badala ya kupanda miti? Je, wawekezaji wanafuata hayo masharti au wanakuja kutuchezea?
Mafinga oye! Mheshimiwa Rais, kwanza niwapongeze sana wakazi wa Mafinga. Ni miongoni mwa maeneo ambayo yanaongoza kwa idadi ya viwanda hapa nchini. Kati ya viwanda 27 nchini, 90% ya viwanda vinavyotengeneza nguzo viko hapa Mafinga. Sasa nije kwenye kiwanda hiki cha SPM Mgololo. Mheshimiwa Rais, kiwanda kile cha SPM Mgololo tangu kilipobinafsishwa, uendeshaji wake umekumbwa na changamoto chache, sio nyingi sana. Kubwa ni eneo ambalo zamani lilikuwa ni eneo la chama cha ushirika wa hapa Mafinga, Mufindi. Baada ya kuwa eneo hilo wamelikopea benki, waliposhindwa kulipa benki, benki ilitangaza ile eneo, kiwanda kikalinunua ile eneo kupitia mkopo wa benki. Baada ya hapo ndo mgogoro ulianza. Na mgogoro huo, Mheshimiwa Rais, nimeufuatilia kwa kina, nimeshakusanya taarifa zote, na leo nilikuwa naongea na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Naomba unipe mwezi mmoja tu nije nimalize matatizo yote ya eneo hilo. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Waziri ameomba mwezi mmoja. Sikilizeni basi na ninyi ndugu zangu, ngoja tumpe muda waziri kwa mwezi mmoja ili kusudi ubinafsishaji huu uliofanyika hapa uweze kuwa na matunda katika nchi yetu. Ndugu zangu wananchi wa Mafinga, tulipoingia madarakani yako mengi yamefanywa. Tumetoa elimu bure. Kila mwezi tunatoa bilioni 23.8 kwa ajili ya kutoa elimu bure ili watoto wetu wasome bila kulipa ada ya shule. Tumeongeza bajeti ya fedha za mkopo katika vyuo vikuu. Bajeti ya mwaka jana ilikuwa bilioni 473. Wanafunzi waliokopeshwa katika chuo kikuu wameongezeka kutoka 80,000 mpaka 125,000. Tumeshughulikia masuala ya maji, na ndiyo maana hapa Mafinga 70% ya maji yanapatikana, lakini kuna mradi mwingine wa bilioni 12 unakuja. Tumeamua kutandaza masuala ya umeme. Umeme unakuja na Mheshimiwa Waziri ameeleza juu ya transformer 5 ambazo zimepangwa kwa ajili ya vijiji vilivyopo hapa. Tumeamua kuimarisha afya, na bahati nzuri bajeti ya Wizara ya Afya imeongezeka kutoka bilioni 31 hadi bilioni 270. Tunapanga hivi ili kusudi wananchi wetu waweze kufaidika vizuri. Hata mahospitali na vituo vya afya vingi vimeanza kujengwa. Mradi huu ulipomalizika, ninyi wenyewe mmekuwa mashahidi yaliyofanyika.
Tumeanza kutatua migogoro ya ardhi. Mheshimiwa Lukuvi ameshaelezea na hapa ameshafika. Masuala mengine yaliyobaki nataka niwaahidi ndugu zangu, tutaendelea kuyabeba. Mlituchagua bure, tutafanya kazi bure. Mafinga oye! Mafinga mimi nawapongeza, mmeendelea mno. Mafinga mimi napajua hapa. Wakati nikiwa Makutopora JKT niliwahi kutembelea Mafinga JKT. Ninaifahamu. Maeneo haya yote nayafahamu. Lakini hata barabara changamoto bado zipo, haziwezi zikaisha siku moja. Mimi nimekuwa waziri wa ujenzi kwa miaka 18. Ninafahamu Tanzania ilivyokuwa. Watu wa Mwanza na Bukoba kuja Dar es Salaam walikuwa wanapitia Nairobi, walikuwa wanapitia Uganda ndipo wazungukie kuja Arusha na kuja Dar es Salaam. Palikuwa na changamoto kubwa. Watu wa kusini walikuwa wanakaa wiki mbili, huwezi ukafika Mtwara. Watu wa Kigoma walikuwa hawajawa na barabara ya lami. Sasa hivi ndio tunajenga kilomita 300. Watu wa Sumbawanga na Katavi hawakuwa na barabara za lami, na nimepanga mwezi huu au mwezi unaokuja niende nikazifungue zilizomalizika. Viwanja vya ndege hatukuwa navyo vingi, na sasa hivi tunajenga viwanja vya ndege 11. Tanzania hatukuwa na ndege, tulikuwa tunawaona ndege kama njiwa, lakini ndege ya Tanzania tulikuwa hatuna. Tumenunua ndege 8. Tunajenga reli ya kutumia umeme kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma. Tunajenga Stiegler's Gorge ili tupate megawatts zaidi ya 2100 ili swala la umeme na kuifanya nchi ya viwanda iweze kufanikiwa, na ikiwezekana tupunguze hata bei ya umeme. Ndugu na nini? Na ndiyo maana ninawaambia ndugu zangu, ni mengi nikiyazungumza hapa hatuwezi tukayamaliza. Ninapenda muelewe ndugu zangu wa Mafinga, sisi tuko pamoja na ninyi. Naomba mtuamini kweli ndugu zangu, serikali ninayoiongoza kamwe itakuwa ni serikali ya watu wanyonge. Tembeeni kifua mbele, tumeanza, lakini nataka niwahakikishie tutafika mbali. Naomba hilo muamini kabisa, na muamini hata hawa wabunge wenu. Bahati nzuri Iringa mnajua kuchagua sana. Nawaambia ukweli, nawapa hiyo siri, hamchagui malaika. Na kama unataka uchague anayekupendeza, chagua mke wako au mume wako. Lakini ukichagua kiongozi, ni lazima awe kiongozi wa kufanya kazi. Na ndiyo maana ninataka kuwahakikishia ndugu zangu kwamba ninawapenda na tuko pamoja na ninyi. Napenda kuwapongeza viongozi wote wa mkoa na wa wilaya kwa ushirikiano mzuri mnaoufanya. Napenda kukipongeza chama changu cha Mapinduzi. Mapokezi ya hapa ni tofauti na mahali pengine pote nilipotembelea. Ninabaki na deni kubwa sana. Baada ya haya, ninajua nina mikutano mingine mingi. Ninaomba tu ndugu zangu mniruhusu. Wanasema nini? Mbunge wa naona nataka kuwasalimu. Haya, mpe maiki hapa, simamia hapa. Lakini wewe si ni wa kule? Simama pale usalimu bana Mbinga Kusini. Hebu eleza bana, walitaka kukusahau mheshimiwa mbunge.
Mufindi oye! Magufuli Lutago! CCM Lutago! Mheshimiwa
Jamani, naomba mumsikilize mheshimiwa mbunge. Endelea mheshimiwa mbunge.
Rais,
Naomba nichukue fursa hii kuungana na wabunge wenzangu kukupongeza kwa kazi nzuri unayoifanya katika nchi yetu ya kizalendo. Mheshimiwa Rais, bahati mbaya mimi ni mbunge wa jimbo la Mufindi Kaskazini, sipati nafasi ya kupitiwa na barabara hii unaopita kila siku. Kwa hiyo mara nyingi huwa nasahaulika. Na kwa sababu najua nasahaulika, leo hii najua utachukua nafasi hii kunisaidia kuziba viporo vyote vya kusahaulika siku za nyuma. CCM oye! CCM oye! Mheshimiwa Rais, sina shaka umefanya mambo mazuri sana katika wilaya ya Mufindi. Umefanya mambo mazuri sana katika jimbo la Mufindi Kaskazini. Tunakupongeza kwa yote uliyofanya. Mheshimiwa Rais, jimbo la Mufindi Kaskazini lina shida kubwa mbili. La kwanza ni mitandao ya barabara. Tuna shida ya barabara katika jimbo la Mufindi Kaskazini. Mheshimiwa Rais, uchumi wa wilaya ya Mufindi 80% umeshikiliwa na jimbo la Mufindi Kaskazini, lakini barabara zake hazipitiki. Barabara ya kutoka Mtili, Ifwagi, Mdabulo, Ihanu mpaka Tazara mpaka Mlimba haipitiki kabisa, Mheshimiwa Rais. Na nataka nikuhakikishie kuna vijiji 19 na vyote vya CCM. Kwa hiyo watu wa kule ni watiifu sana kwenye Chama cha Mapinduzi. Wamenituma nije kukuomba uhakikishe barabara yao inapitika mwaka mzima. Mheshimiwa Rais, barabara nyingine ni ya kutoka Kinyanambo A Isalavanu mpaka Madibila. Barabara hii Mheshimiwa Rais imekuwekwa kwenye ilani ya uchaguzi kwa vipindi vitano, lakini mpaka leo hakuna hata kilomita moja ya lami imejengwa. Mheshimiwa Rais, watu nasema katika jimbo la Mufindi Kaskazini ni wasikivu na wanakipenda Chama cha Mapinduzi. Wanakuomba Mheshimiwa Rais, hata kama yote kutengenezwa kwa kilomita 151, uanze hata kilomita moja katika yale maeneo, kusudi tuendelee kujenga imani kwa watu wa Mufindi Kaskazini. La mwisho Mheshimiwa Rais, jimbo la Mufindi Kaskazini lina tarafa 4. Katika tarafa 4 tuna vituo viwili vya afya. Mheshimiwa Rais, na kuomba kwa unyenyekevu mkubwa utusaidie hizi tarafa mbili zilizobaki zipate kituo cha afya, tarafa ya Kibengu na tarafa ya Kasanga. CCM oye!
Mafinga oye! Ndugu zangu, naomba kwanza nimshukuru Mheshimiwa mbunge na mbunge mwenzake wote. Nataka haya yaliyozungumzwa na Mheshimiwa mbunge wa Mufindi Kaskazini na Mufindi na Mafinga mjini ni ya bebe. Naomba mniachie ni ya bebe. Naomba ni ya bebe. Nitatuma waziri wa ujenzi, lakini nitatuma watu wangu wa TARURA ili wazipitie hizo barabara tuweze kushauriana namna bora ya kufanya. Na kama hizi barabara zimeandikwa kwenye ilani ya uchaguzi, ahadi ni deni, lazima tuitekeleze. Kwa sasa hivi siwezi nikawajibu chochote, lakini nawaomba uungwana, hata kupokea maombi ni kitu kizuri. Ninaomba mniamini, nitashirikiana na wabunge pamoja na mawaziri na mkuu wa mkoa na viongozi wengine kuhakikisha haya tuliyoyaahidi tuyapate. Ndugu zangu, bado nina watu kule mbele na natakiwa kuwa na mkutano kule Iringa. Nimemwona jamaa mmoja huwa ananiigiza igiza, sijui ndio huyu. Hebu nimpe basi azungumze kidogo nione kama kweli sauti zinafanana.
Mafinga oye!
Si ndio huyu huyu? Ndio huyu huyu.
Ndio mimi hapa. Ndugu zangu wa Mafinga, kama nilivyowaeleza,
Simama kwenye gari hapo juu bwana. Mafinga oye! Ulijuaje kama navaa kofia leo?
ndugu zangu wa Mafinga, kwanza nimefurahishwa kweli.
Kwa mapokezi haya ambayo mmenipokea kama rais, mbunge wenu wa Mafinga mjini amezungumza mambo mengi, na nilikuwa nikimsubiria bwana nani huyu bwana Mahmudu Mgimwa asingezungumzia barabara ile ya Mufindi, ningenyang'anya koti nikaenda nalo Mdaburo. Kwa hiyo ndugu zangu, kero zenu nimeweza kuzisikia kweli, lakini pia ndugu zangu, ningependa kuongea sana na nyinyi wa Tanzania, lakini bado nina ziara nyingi za kikazi kweli. La mwisho kabisa nimpongeze Bwana Aliapi, ni kijana mdogo kabisa tena mweupe. Umeweza kunitanulia ule uwanja wa ndege wa Nduli na zile bombardier na zile chombo kwa hewa ambazo zimepita hapa sasa hivi zitakuwa zinashuka Iringa. Kwa hiyo ndugu zangu wa Iringa, mnaweza mkapakia hata vile viumbo ukaja navyo Dar es Salaam. Kwa hiyo ndugu zangu, sasa tuache kupanda ungo, twendeni tukapande zile bombardier. Mungu ibariki Tanzania. Mungu mbariki Angomago pale. Mungu wabariki waandishi wa habari, kamati ya ulinzi na usalama, pamoja na mkurugenzi wetu wa Mufindi uliyetupatia na mkuu wa wilaya Bwana Jamhuri William na Neto Ndilito anafanya kazi vizuri kweli. Asante sana ndugu zangu.
Haya, asante sana, tumshangilie Wasimagu huyu. Itabidi sasa nimwachie kazi hao anafanya yeye mwenyewe. Mafinga oye! Ndugu zangu, ninawashukuru tena. Na leo rafiki yangu huyu huwa namuona tu kwenye mtandao, lakini kumbe tunafanana fanana, ila mwenzangu ana mwanya. Ninawatakia kazi njema na Mungu awabariki sana. Asanteni sana ndugu zangu. Mufindi oye! Iringa oye! Jamani, tuwe pamoja, tupeleke maendeleo mbele, tumtangulize Mungu wetu mbele, tujenge Tanzania yetu, tusibaguane kwa rangi, tusibaguane kwa vyama, tusibaguane hata kwa makabila. Kinachohitajika sasa hivi ni kujenga Tanzania mpya. Asanteni sana. Mungu aibariki Mafinga, Mungu ibariki Mufindi, Mungu ibariki Iringa, na Mungu awabariki Watanzania wote. Asanteni sana, asanteni sana.